أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا من علم نبيك Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na durus katika kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhari al-Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah, na tuko katika kumalizia ukurasa wa 50 wa tabatulu kismani. Kama tulivyoelezea, tabatul ni mtu kujikita kiibada, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika suratu Muzammil, wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila, bimaana akthir min dhikrihi, zidisha na kufanya wingi katika kumtaja Allah. Wanqati ilayhi, na ujishughulishe na yeye tu Mungu kwa kuachana na mambo mengine, yani watafaragha liibadatihi, utoe muda kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Idha faraghta min ashghalik, pindipo utapokuwa umemaliza shughuli zako. Wama tahtaju ilayhi min umuri dunyaka, na yale unayoyahitajia kwayo katika mambo ya dunia yako, kama qala fa idha faraghta fansab, ay idha faraghta min mahamika, utapomaliza mambo yako ya muhimu, fansab fi ta'atihi wa ibadatihi, yani jikite katika kutumia fursa hiyo katika kumtii Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Kwa leo tuko katika wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Ndio Sheikh anatuambia watabatulu kismani, na aya hii ilikuwa inaelezea watu wa tariqa sana, mambo ya kitasawuf, akituambia tabatul, kujikita kiibada kumegawanyika migawanyiko miwili. Kuna tabatulul bidaya, kule kujikita katika ibada, kujielekeza katika ibada ambao kunaitwa albidaya, mwanzo. Na anafafanua nini maana albidaya, anasema wa huwa alinqita'u anil khalqi biluzla. Tabatul albidaya maana yake ni kukata mawasiliano na viumbe kwa kujitenga nao. Wa huwa wasfu almuridina, na hiyo ni wasfu, ni sifa inayowahusu watu wa muridi. Muridi ukisikia mtu anaitwa muridi, bimaana ni mtu ambaye aya hii inamuhusu. Wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Kwa hiyo muridi yeye anakuwa ni mtu ambaye yuko katika daraja ya kwanza, tabatulul bidaya. Wa huwa al-inqita'u, nao ni kule kukata mawasiliano anil khalqi, na viumbe wengine, biluzla, kwa kujitenga nao, ili yeye akae anashughulika na Mungu wake. Sheikh anasema wa huwa wasfu almuridin taqarruba ila Allah, hiyo ni sifa ya muridin, murid, kwa kutaka kujisogeza mbele ya Allah.
Kwa hiyo watu muridi wafahamu nini maana ya muridi. Ni mtu ambaye anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutengana na mambo ya watu, mambo ya kipuzi puzi na nini na laghau. Watabatulu nihaya, na kuna ile tabatul iliyokuwa imefikia hatua ya mwisho kabisa ya juu. Sheikh anatutafsiria tabatulu nihaya ni ipi? Asema watabatulu nihaya wa huwa khuluwu alqalbi wa inqita'uhu an siwa, sawa, an kulli siwa Allah. Watabatulu nihaya maana yake wa huwa khuluwu alqalbi ni kuuepusha moyo, wa inqita'uhu, na kuuondoa moyo, an siwa, yani an kulli siwa Allah, kwa asiyokuwa Mungu. Yani moyo hautaaliki, hautaalaki, haufungamani na kila jambo ambalo lisilokuwa linamhusu Mungu. Yani mtu huyu moyo wake kaupeleka kwa Allah, kakata mawasiliano, moyo wake umekata mawasiliano na kila jambo ambalo halihusiki na jambo la kimungu, jambo la kiibada, jambo la kidini, moyo wake kaupeleka kwenye dini jumla. Ndio anasema watabatulu nihaya wa huwa khuluul qalbi, ni kuuvua moyo wa inqita'uhu, na kuuondosha, kwa maana kuukata ule moyo, ansiwa, kwa maana ansiwa maana yake nini? An kulli siwa Allah, kwa kila kisichokuwa Allah. Wa huwa wasfu alwasilin, hiyo ni wasfu, wasifu wa wale waliofikia daraja sasa katika hadhara Qudus, hadhara tukufu huko, shafika mbali hao. Kwa hiyo Sheikh alikuwa anatusaidia kututafsiria neno ilo watabattul, wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Wa qawluhu aqsamuhu, Sheikh anaendelea anasema na kauli yake Sheikh wa kitabu aliposema aqsamuhu, kama mnakumbuka kusoma katika beti zile, amesema hivi: walihaqiqati majazin warada lilaqli mansubaini amma almubtada isnadu fi'lin au mudahihi ila sahibihi ka faza man tabattala. Tumesha tafsiri hapo. Alafu akasema aqsamuhu. Sasa aqsamuhu ndo anaizungumzia hapo, min haythu al-i'tiqadu wa waqi'un arba'atun tufat, ile neno hapo katika shairi. Sasa na neno lile qauluhu na kauli yake aqsamuhu, ile ad-dhamir, ile dhamiri lilmubtada inarudi katika mubtada. Sasa katika neno lile mubtada pale aliposema wa haqiqatin wa majazin warada lilaqili mansubaini amma almubtada, inarudi katika mubtada. Ndio anasema hiyo dhamiri inarudi katika neno lile aqsamuhu. Kwa mtu mwenye kufuatilia darasa za nyuma dhamiru limubtada, dhamiri inarudi katika mubtada. Walau nudhira lilmuradi bihi, lau itatazamwa kwa muradi wa neno hilo, dhamiri hiyo, wa huwa alhaqiqa, ambayo ni haqiqa, lau ingeliangaliwa hivyo, la annatha dhamiru, dhamiri ingefanywa ni ya kike, ingekuwa aqsamuha, ya dhamiri ingerudi katika ile alhaqiqatu. Sawa, kama ilivyokuja katika baadhi ya nusakh, kama vile mwenyewe Sheikh amesema kama huwa bi baadhi nusakh, kama ilivyo katika baadhi ya nusakh zingine. Walam yati almusannifu bi adati hasri, na musannif mtunzi hakuleta adati hasr, yani innama na zinginezo, liufida anna ba'd alisnad, kwa kufidisha kwamba kutupa faida kwamba baadhi ya isnadi zingine laisa bihaqiqatin wala majazi, zingine zinakuja si hakika wala si majazi. Nahu mfano al-insanu hayawanu, mwanadamu ni mnyama. Liadami kauni almusnad fila, kwa kutokuwa musnadi ile ni kitendo, au ma fi maanahu, au kile kilicho katika maana ya kitendo. Wa'lam, basi tambua, anna alhaqiqata walmajazi, kwamba hakika na majazi, yatasifu bihima alisnad, husifika kwa hii hakika na majazi kwa isnad. Lazima kuwe kuna isnad kama tumevyoelezea huko nyuma. Awalan, sawa. Wa'lam, ufahamu, anna alhaqiqata, kwamba hakika, wal majazi, na majazi, yatasifu bihima alisnadi, inasifika kwa isnadi. Sasa bwana, maana kule tumesoma kitu kinaitwa alhaqiqatu alaqli na kuna majazi alaqli. Kwa yatasifu bihima alisnad, inasifika kwa isnad. Na sisi tulizungumzia nini maana isnadul khabari kule nyuma, utapata somo alisnadu dhammu kalima ila kalima au la, au hapana, wa bidhati, na kwa dhati. Na tulieleza dhati kule, watu wa ilmu ilmu mantiki wanasema ni nini dhati, ni nini, kwa itakuwa jina. Wa lafdhu, na tamko, tumeshazungumza kuhusu tamko ni nini. Thania, katika ya pili, wa bil aradhi, na kitu kinachokuja na kuondoka. Wa bidhalika, kwa ajili hiyo, yani kitu kinachozukia. Nasaba dhikruhuma, amenasibisha katika kuzitaja hivyo vitu viwili vyote, alhaqiqata aqili na majazi la aqili, fi fani almaani, katika fani ya ilmu almaani, albahithi, ambayo inaofanya utafiti, yani ahwali lafdhi, kunako hali za matamshi, allati biha, ambayo kwa matamshi hayo, yutabiqu muktadha alhali, hutabikiana na kuendana sambamba kwa mujibu wa hali. Waqad tabia alasli, na Sheikh amefata asili kile kitabu cha atarkhis fi iradihima huna, katika kuziorodhesha kwake hapa zote mbili. Wafihi, na ndani yake, nadhrun, kuna uchunguzi wa kimtazamo, yulamu, ujulikanao, min almutawwal, katika vitabu vikubwa. Wa anna alhaqiqata, na hakika hakika, tankasimu arba'ata aqsami, hugawanyika katika vigawanyiko vinne, liitibari tarfaini, kwa kuzingatia ncha mbili ambayo tumeshazisema ncha mbili, haqiqatun aqilia au majazin aqili. Liannahuma, kwa kuwa zote hizo mbili, imma mustamalani fi haqiqatihima lughawia, ima iweza kutumika katika uhakika wake wa kilugha, au majazihima, au zote zitatumika katika majazi. Au almusnadu ilayhi fi haqiqatihi, ama kuegemezewa musnad ilayhi katika uhakika wake, wal musnad fi majazihi, ama kuegemezewa katika majazi, wa aksuhu, na kinyume chake kama tulivyoona. Fal awwalu, mfano almusnad ilayhi fi haqiqatihi, khalaqa Allahu Zaida, Mwenyezi Mungu kamuumba Zaid, hii ni hakika. Wa thani, ya pili mfano, nahu ahya albahru Zaida, sawa, bahari amempa uhai Zaidi. Ahya albahru, sawa, ahya albahru Zaida, huyu bahari amempa uhai Zaid, kwa maana ni turidu, anakusudia ata alkarimu, amempa karimu Zaida, sawa. Unaona maneno kama amempa karimu, ata alkarim, mtu mkarimu amempa Zaid, ndio maana ahya albahru Zaida, sawa. Wa thalithu, ya tatu, nahau ahya alilahu albaqla, Mwenyezi Mungu kahuisha mboga mboga. Rabi ya nne, jaa Zaid, amekuja Zaid. Wa anta turidu ghulamu, wewe unakusudia mtoto wake. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni somo letu la mwisho katika ukurasa wetu wa 50, ili tuje kuanza ubeti wa 53 na ubeti wa 54. Kwa inshallah hichi ni kipande ambacho tulikuwa tumekiacha, na ikiwa kuna mahala mtu hajapata po kufahamu, basi biidhnillahi tabaraka wa taala, alkamalu lillah, atauliza ili tuangalie ni wapi hapa kufahamika, tuweze kuparejea na tumueleweshe kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo somo litalokuja tutaanza katika ukurasa huo, ubeti wa 53 na 54.
Inshallah, nasisitiza mahala pa kufahamika, mtu asisite kusema.